Unaweka vipi balance
Kati ya
biashara ambayo unaifanya wewe kama mtangazaji, kama mwandishi na kutoa huduma?
na lazima kwanza hapo ieleweke, unapozungumzia biashara haimaanishi Sam una duka lako alafu huku wewe uko kwenye chombo cha habari. Inamaanisha Sam hiyo hiyo hicho hicho chombo cha habari, yani wewe ndio kinakutengenezea maslahi nje ya utaratibu wa kawaida.
Kuna muda ulisikika kwa mbali ukazungumza kuna kitu kinaitwa kaki kwa mbali sana, bahasha za kaki zilisikika zikizungumzwa.
Bahasha za kaki. Bahasha za kaki ni posho ambazo huwa tunapewa wakati mwingine tunapohudhuria maeneo mbalimbali kwenye kazi hizi hizi za kwetu, ambapo kimsingi anapozungumza mwalimu hapa kuhusu swala la huduma, maana yake ni kwamba umeitwa sehemu, sawa, inatoka taarifa, unaichukua unaileta kwenye chombo chako.
Ndio.
Inatakiwa chombo chako kikuwezeshe kwanza kufika pale ulikoitwa, kikuwezeshe kama ni jambo la muda mrefu uweze kumudu kula chakula kwa gharama yako, umeelewa, na uweze kurudi kuleta ile taarifa iweze kuchapwa ama kutayarishwa kwa ajili ya kwenda kwenye redio au TV, sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini unapokuwa tegemezi, maana yake ni kwamba kuenda kule huna nguvu, kula kule huna nguvu, wala kurudi huna nguvu na mambo mengine.
Yeah.
Yule kule akikutayarishia bahasha ya kaki, kwa vyovyote vile taarifa ile utaipeleka kwa namna anavyotaka yeye.
Anavyotaka yeye.
Umenikumbusha kitu kimoja, kuna hizi ofisi siku hizi zinaita waandishi wa habari, labda mkuu fulani anataka kwenda kuongea na wananchi wa kijiji fulani, anaita waandishi wa habari, anaandaa gari, wote mnaingia kwenye usafiri wake, mnaenda kule, mtacheza na posho zenu kama ulivyosema na kila kitu kila kitu, alafu atakachokifanya kule nyinyi mkija kukipeleka hewani huku, it's either kama ni video basi utakuta mwandishi anahangaika kurekodi kidogo kale ka story ili atume kwamba story yako imeenda, au kama ni radio apate clip kidogo ili amtumie yule kwamba story yako imeenda pale, moja kwa moja unakuja ndio unapata hiyo picha kwamba lazima atapeleka kitu ambacho ni positive tu upande wa yule, kwa sababu mpaka unapata nguvu ya kwamba ngoja nimuoneshe kwamba story yake imeenda. Huwezi kama umempiga mtu, yani umesimama kwenye misingi alafu alichokulipa, yani huwezi kusema ngoja nimrekodia kaka video akakapeleke, wakati unaona kabisa kuna namna umebalance story au kuna namna umeongea pale inamkandamiza yeye ambaye kakuwezesha kwenda kula kurudi na kila kitu.
Maanake unamlipa kwa kila alichokulipa.
Huwezi kufanya hivyo,
Ni utaratibu tu wa mtu. Yaani mimi nakwambia kuna watu wanachukua bahasha na wanapiga vile vile.
Kaka, uso umeumbwa na haya.
Ngoja kwanza nikwambie, wabunge wakienda kwenye semina wana utaratibu pia wa posho. Lakini unachoenda kukiongea kuna time mstari lazima uchore kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi, jamii na watu wanaokuzunguka.
hautaitwa tena ujue.
Ni afadhali, lakini unajua kabisa, yani kwenye issues unajua kuna kitu kimoja ambacho watu hawajajua. Value yako huwa inaendelea kushuka mwandishi kwa kadri wanavyokupa bei, kwamba ile babu kumbili tu, unaendelea hapo.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini unajua jamaa bana, katika watu wenye misimamo neema yako wewe ipo hata kama hujawahi kuitwa. Lakini bwana Mungu akikupangia kwamba kuna mwandishi gani hapa ni nguli ana misimamo, anakuambia bwana ukitaja watano utasema bwana Masudi Kipanya yupo. Kwa sababu kuna mstari alishauchora kwenye maisha yake kwamba mimi sio mtu, bahasha ya kake haiwezi kunisababisha mimi nikakupelekea story ya kicheko. Ukisema nimetoa bahasha nauli kwa waandishi wote, usitegemee kabisa kwamba katika wale watu niliowapa wenyewe anajua ofisini kila saa.
Kwa bahasha yako nitachukua,
Wanakuambia katika wale watu, katika wote wamechukua bahasha ya bwana, kuna watu najua tu watakwenda kutoa mtazamo wao ambao siku zote umenyooka kwenye jamii,
ambao sio tu wala sio wa kukuonea, ni ule ukweli unaotakiwa kusemwa.
sio kukuonea. Na wale wa mara zote wale ndio wanahesabika kwamba wana value kuliko mtu ambaye anacheka na kurekodi kumtumia clip. Mtu ambaye nimetoa bahasha nauli kwa ajili ya waandishi ndio unachukua, lakini wenyewe wakikaa sema tusubiri tutaenda kukiongea PB, tunajua kabisa watatuweka mstari. Unaenda kuonesha kitu ambacho hawakudhani kama wanacho, ndio value inapoingia siku zote.
Lakini vipi Feti kuridhika na kile ambacho taasisi yako inakupa?
Hakuna aliyoridhika. Hata msikitini, kanisani, mtu bado hajaridhika alichokuwa nacho.
Na kuna namna pia taasisi kushindwa kuwawezesha kwa ukubwa hawa watu pia.
Ndio
Ngoja nikwambie
Ukubwa sasa ndio kuridhika.
linakuja swala la kuridhika sasa pale.
Ukubwa ndio upi?
Ngoja kwanza, kuna kuridhika na kuna mfano.
Lakini hiyo tofauti. Tena kubaliana na wewe.
Yani kuna ile tumefanya hizi media tunazijua.
Ndio.
Posho ambayo mimi napewa hapa nikiwa nimeenda kucover story mkoani tofauti na kipindi niko media nyingine. Tunakutana, unaona kabisa, unamuona mshikaji wako sema eza bro una njaa, haina noma.
Hajanona. Kwa sababu kuna kuridhika kwa maana ya kitu mshahara unaolipwa, lakini kuna swala la Feti
Yani ndio
Uwezeshwaji.
anatakiwa atoke hapa aende sehemu fulani, unatafuta njia zako za kukufikisha kule wakati unatimiza jukumu lako, lakini pengine unatakiwa usaidiwe hapa kufika.
ofisi. Yeah. Na ofisi.
Lakini Masudi, unaweza ukasaidiwa na ukafika na ukapewa kila kitu, vifaa vyako unavyo, ya kuendea, ya kurudia, ya kula, kufanya kitu, lakini bado inarudi kwenye unani ya mtu mwenyewe.
Na kila kitu.
Ndio hicho alichokisema Sam, hulka ya mtu mmoja mmoja.
Hilo sasa, hilo tatizo binafsi sasa.
Unaona huka mtu mmoja mmoja. Misingi yako unaiacha. Maana ile pale sitasema kuridhika tena, nitasema tamaa.
Tamaa.
Yeah, hilo sasa tatizo binafsi hilo.
Tamaa na kuto kufikiria madhara ya kile ambacho utaenda kukifanya.
Sasa hiyo yani inarudi kwetu sisi sasa kama jamii.
Umeelewa?
Na mimi mara nyingi napenda kutumia mfano wa IGP Sirro. Wakati alipoulizwa kuhusu askari, baadhi ya askari akasema jamani, hawa wanatoka huko,
Hey.
wenenu hawa, wadogo zenu hawa,
Yaani sio kwamba jeshi limewazaa, hapana, ni nyinyi.
baba zenu hawa. Kwa ina maana hata hiyo mtu huyo mmoja mmoja ambaye manake ni kinyume cha uadilifu, manake kwenye utaratibu mliojiwekea, huyo mtu mmoja mmoja ambaye atapewa nauli, atapewa posho, hela ofisini anapewa na kule anapewa ya kwenda na ya kurudi, na bado hakai kwenye mstari.
Yeah.
Kuna mwalimu tulikuwa alifundisha Makongo pale, anaitwa Kombaha. Huyo alikuwa akikuona anafanya vituko, alikuwa anafundishaga French. Anasema tu mambo huanzia nyumbani. Yaani tunaona hapa ni matokeo ya nyumbani kule
Ni matokeo ya nyumbani.
Nyumbani.
anakokuwa anakaa. Kwa maana kwamba kama alivyosema hiyo IGP, huyu mtu unaweza kumuona ni mtu wa kawaida, mtu mwema, nini anaridhika, lakini ametoka kwenye jamii hii tuliokuwa nayo sisi.
Yeah.
Na hata asingekuwa mwandishi, angepewa cheo kingine ambacho kina hela.
Chochote fanya yale yale.
Ni yale yale, kwa sababu ile hulka iko ndani yake na imejengeka tangu akiwa mdogo.
Yeah.
Na hii ni tabia ambayo tangu mtoto afanye amepewa. Amepewa.
Lakini hiyo pia isiwe kisingizio kwa vyombo hivi kulipa kiduchu.
Kweli. Yeah.
Kwamba hujalelewa wewe, chukua shilingi 30,000 hiyo mwezi mzima.
Sasa
Unalalamika nini?
Unajua kuna kampuni hapa Tanzania zipo zinazofanya kitu inaitwa allowances and salary survey. Ndio hapo wanafanyaga hizo surveys kwa maana kwamba kujua market price sasa hivi. Ukienda Arusha huwezi kuwa unafanana na Songwe. Ndio hapo. Ukienda hoteli ya hadhi ya wewe feti kulala Songwe na hoteli ya wewe kulala Arusha ni vitu vitu tofauti.
Vitu vile tofauti.
Kwa hiyo huwezi kuwa unapoenda Songwe unapata hela ile ile, unapoenda Arusha unapata hela ile ile.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yaani kuna vitu ambavyo kutokana na mji ulivyo, mji ulivyochangamka, maisha yale maisha ilivyo.
Maisha yalivyo.
Au sasa hivi useme uende Dodoma
Yeah.
Yes, unaendelea hapo. Yaani ukitaka upate 40,000 30,000 huko unakaa mbali kabisa
Rudewa.
na Njilinji.
huko.
Rudewa. Ni vizuri kujitazama na kujitathmini, kwa sababu unajua mara nyingi sana sisi ndo tumekuwa watu wa kwanza kunyoshea
Ni ukweli.
Wengine
maeneo mengine vidole yanapokosea, unanielewa?
Ndio.
Lakini wanasema toa boriti kwenye jicho lako uweze kuona kibanzi kwenye jicho la
Uweze kuona kibali cha mwenzio.
Na mwenza.
mwenzio. Tulibishana hapa kuhusu boriti, we boriti, Sama kaniambia boriti, lakini maana yake toa dude kubwa ambalo limeziba jicho lako lote.
Mshalako
Maana jicho lako lote limezibwa na hilo dude hilo limezama, ili
kiasi kwamba uone
Yeah.
uweze kuona kibanzi kidogo cha kwa mwenzio.
kidogo kidogo.
Kuna mtihani.
Sawa. Pia unaweza ukatuma maoni yako kupitia 0759 956 840 kwa kile ambacho tunakizungumza, 0759 956 840.
Sawa, kwa hiyo tuko live kupitia YouTube ambapo Heri Dereva Bajaji na kuona.
Yep.
Asante sana kwa kuwa na sisi hapa asubuhi. Abu Mikazo kutoka Itobo, Sam Clever kutoka Kizumbi Shinyanga anatupata vizuri sana, Divai Adari kutoka Magomeni Mubashara, Official Mkerewe kutoka Sumbawanga, Jabir Munisi kutoka 88.1 Arusha. Good morning. Anasema hakuna kuleft. Yes, hakuna kuleft.
Yeah.
Almasi Kombo anasema hiyo habari ya baridi kwenu cha mtoto. Arusha tunataabika hasa watoto.
Yeah. Hakuna anayebisha kwenye hili. Hakuna anayebisha kwa Arusha. Mwanangu kukimbia raha.